Well, kweli nimeamini huu ni wakati ama ni muda wa ukweli na uwazi, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kufanya kile kitu ambacho moyo wako unapenda, ambacho unahisi nikikifanya hivi kitanipa amani na furaha ya moyo wangu kuliko kuendelea kukaa kujiumiza. Na hii imekuwa ni kitu kimoja ama imekuwa ni kitu cha kawaida sana kwa baadhi ya watu siku hizi. Hata ukienda kwa wasanii wamekuwa ni watu ambao wana expose mambo yao, yani wanakuwa wanazungumza vitu vyao vya ndani kabisa mpaka unajiuliza kwamba hivi imekuwaje mpaka huyu mtu amezungumzia hiki kitu na kwa nini amekuja kukizungumzia mtandaoni. Kumbe yeye ameona akikifanya hivyo basi huku amani yake inarudi. Tumeona hata kwa Wema Sepetu kuna baadhi ya mambo mengi sana huwa anayafanya mtandaoni, utakuta anaandika ujumbe mzito wa kuumiza au wa kumchamba mtu au nini au kakerekwa, anavua pale mtandaoni na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi tumekuja kuliona kwa Hamisa Mobeto. Naye siku hivi za karibuni alianza kuposti baadhi ya vitu hivi mpaka watu wakawa wanajiuliza kwamba Hamisa Mobeto kwani amepitia katika wakati gani? Mbona kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya, anaendelea kuvifanya vinakuwa kidogo vinatushangaza. Mara nyingi ana blame sehemu ambazo amepita huko, watu ambao wamekutana nao kwa namna moja ama nyingine. Na kuna kipindi juzi kati tu hapa alipostigi post ya Ngeli kidogo, akiwa amemaanisha kwamba namtakia kila niliyekutana naye kwenye safari yangu ya amani na upendo, hata kama tuliachana kwa uzuri ama kwa ubaya ama kwa kutofautiana. Unajua, nakutakia kila la heri na mafanikio mema, na ukipata kile unachokitafuta, it is well with my soul. Aliandika huu ujumbe kwamba anamtakia kila aliyekutana naye kwenye safari yake amani na upendo, hata kama waliachana na huyo mtu kwa uzuri ama kwa ubaya au kwa kutofautiana, anamtakia kila la heri katika kila la heri na mafanikio mema, na akipata kile ambacho anakitafuta yeye kwake ni salama rohoni mwake, kwamba yeye ni amani tu, wala hana bifu na hana haja ya kutengeneza ile vita na huyo mtu ambaye aliachana naye ama alikutana naye kwa namna moja ama nyingine, hayupo tena sasa hivi katika maisha yake, huenda ni kwa ubaya ama kwa uzuri, anamwombea mafanikio. Sasa leo hii tena ama hivi karibuni, masaa machache yaliyopita, amepata tena kuposti ujumbe mwingine katika Instagram yake ambao una maneno yanayoendana na yale yale ambao umezua gumzo na kusema kwamba hivi imekuwaje Hamisa Mobeto naye ameandika huu ujumbe. Ngoja nikusomee kitu ambacho amekiandika Hamisa. Ameandika, ukifika wakati wa kuachana sio lazima mgombane. Kuna wakati itabidi uachane na mbia wako, business partner wa biashara ambaye mlipanga kufika mbali sana. Kuna wakati itabidi uachane na bosi wako ambaye ndiye alikusaidia kukufundisha kazi hapo mwanzo. Kuna wakati itabidi uachane na mtu uliyekuwa unampenda sana na ulidhani utakuwa naye kwa muda mrefu. Kuna wakati katika maisha utalazimika kuachana na watu, ofisi na kadhalika. Ukifika wakati huu kuna mambo ya kuzingatia. Moja, si lazima uanzishe ugomvi na unaoachana nao. Unaweza kuachana kwa heshima na utulivu. Kumbuka kuachana sio vita, mnaweza kuachana na maisha yakaendelea. Sio lazima uwageuze adui wale unaowaacha au wanaokuacha. Maisha yana majira na kila mtu anatakiwa kuwa mahali fulani kwenye majira tofauti. Mbili, pokea maumivu na yakubali. Haitosaidia kutokubali uhalisia. Kama mtu ameamua kuondoka, hakuna namna. Haitosaidia kukataa uhalisia. Badala yake jipange kwa hatua inayofuata. Tatu, usijilazimishe kuonyesha ubaya wa unayeachana naye. Kumbuka mafanikio ya unakokwenda hayajabebwa na watu kujua ubaya wa unayeachana naye, bali yamebebwa katika dhamira safi ya unachokwenda kufanya. Hakuna umuhimu wa kumpaka matope unayeachana naye. Unajua ni ujumbe fulani hivi ambao ni amazing I say. Unaweza ukawa umekufundisha kwa namna moja ama nyingine, lakini vile vile uende, kwa sababu tunaamini kwamba miongoni mwa vitu kwa asilimia kubwa watu vitu ambavyo wanaviposti ni vitu ambavyo wanavipitia katika maisha yao, especially caption. Kwamba mtu, ndio maana utakuta mwingine anaposti picha alafu anakuambia picha haihusiani na caption, lakini vingine unaona kabisa kwamba vinahusiana, lakini vingine unaona kabisa kwamba hiki alichokiandika ni kweli kabisa kina relate na maisha yake ama lifestyle yake ama wakati ambao yuko naye huko. Sasa hapa amezungumzia vitu viwili kwamba kuna wakati itabidi ukubaliane na matokeo ama yani vile kuna wakati itabidi ukubaliane itabidi uachane na mbia ama business partner wako, lakini amezungumzia kwa upande wa biashara, lakini amezungumzia kwa upande wa mahusiano. Sasa hatujui kitu ambacho kilimsukuma kuandika hiki kitu kwamba je, amekosana au hayuko vizuri na mbia wake ama business partner wake ama bosi wake, au hayuko vizuri na aliyekuwa ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, kwamba ameachana naye, na ndio maana hapa ametoa ujumbe huu kwamba kuna kipindi inafikia wakati kwamba inabidi tukubaliane na matokeo kwamba huenda huyo alikuwa si wa muhimu sana kwenye maisha yako, na huenda alikuwa wa muhimu, lakini kuna kipindi kikifika inatakiwa uachane naye. Lakini uachane naye kwa uzuri. Unaweza ukaachana na mtu kwa heshima na utulivu, wala sio lazima uanzishe ugomvi na unaoachana nao, wala sio lazima kuachana yaani sio vita, yani kwamba kumbuka kuachana sio vita, kwamba mnaweza mkaachana na maisha yakaendelea, mnaweza mkaendelea na ushikaji wa kawaida au msiendelee, lakini sio uadui na vitu vingine kama hivyo. Huu ujumbe ukiutafakari vizuri, kuna vitu vingi sana ambavyo Hamisa Mobeto amevisema kwa ukweli kabisa na uhalisia wa maisha ya mtu anavyotakiwa aishi ama tunavyotakiwa kuishi katika jamii yetu hii. Yaani kwamba usijilazimishe kuonyesha ubaya sana kwa mtu unayeachana naye, kwamba huyu kanifanyia kitu hiki sasa ataona. Yaani vile malipizi au vita kwamba unamuona yeye kama ni nani sijui kwako, unaona kama da mtu fulani hivi ambaye hajielewi, au vile unaamua kumpaka matope, yani kwamba vile unamzushia vitu vya ajabu ajabu na vitu vingine kama hivyo. Sasa vitu kama hivi vinakuwa havipendezi aisee. Na ndio maana Hamisa Mobeto mara ya kwanza alituma ule ujumbe wake na kusema kwamba anamtakia kila la heri wale wote aliokutana nao katika maisha yake, kwenye safari yake ya maisha ya amani na upendo, hata kama waliachana kwa uzuri ama ubaya, lakini anawatakia heri na mafanikio kwa sababu ameachilia kwamba huenda kuna vitu ambavyo alikuwa amevihifadhi katika moyo wake, mabifu fulani vya watu waliokutana nao. Na haya mabifu sio lazima yawe kwenye mahusiano, tunaweza ikawa umekosana hata na rafiki yako kipenzi, kwa sababu unaambiwa adui yako ni yule rafiki yako ambaye mnakaa naye, mnakula naye, mnacheka naye. Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo alivipitia, huenda kwa marafiki zake wa kawaida, huenda wa kike au wa kiume, au kwenye mahusiano yake au kwenye biashara zake, amekutana na vitu kama hivi na alikuwa amevishikilia, yani kwenye moyo wake huenda alikuwa amevishikilia na kuweka kama bifu fulani hivi na hawa watu, lakini sasa hivi amegundua kwamba unaweza uka move on, unaweza ukaachana na mtu na maisha yakaendelea, na inabidi ukubaliane na matokeo pia. Yani ni kwamba kama mtu ameamua kuondoka kwenye maisha yako, huenda kuna kitu ambacho Mungu amekuandalia ni kizuri zaidi kuliko haiko. Kwa hiyo usiogope kupoteza. Unajua kwamba yani ni kwamba hamna namna, yani pokea maumivu na uyakubali, haitokusaidia kuto kukubali uhalisia. Kama kaondoka mwache aende, wapo wengine ambao watakuhitaji zaidi, au wapo wengine wazuri zaidi ambao waliandaliwa kwa ajili yako. Huenda huyo ambaye ulikuwa unamng'ang'ania ndo alikuwa anakusababishia hayo yote ambayo umeyapitia, alikuwa anakusababishia maumivu, alikuwa anakusababishia mikosi, alikuwa anakusababishia laana, lakini akiondoka unaweza kuona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo kwako vitafunguka na haina haja ya kufanya nini, ya kumlaumu. Huenda ukijua kwamba yule ndo alikuwa kwako kama nuksi, hakuna haja ya kuanzisha naye vita wala hakuna haja, wewe mpende tu na maisha mengine yaendelee. Unajua, lakini kitu kingine alichokisema hapa ni kwamba kumbuka, mafanikio ya unakokwenda hayajabebwa na watu kujua ubaya wa uliyeachana naye, bali yamebebwa katika dhamira safi ya unachokwenda kufanya. Ndio maana unaambiwa aliyopita si ndwele, tugange yajayo, kwa sababu kinachoangaliwa zaidi ni mbele wala si nyuma. Forget about the past. Unajua, yani ni kwamba unataka kabisa usahau past, yani usonge mbele kwenye future yako na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huenda Hamisa Mobeto ameandika hivi kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo amevipitia katika maisha yake, anaona ashare na sisi kwa namna moja ama nyingine, au ameweka tu ujumbe kwa sababu hii mitandao kuna malengo mengi, kuna malengo ya kukufundisha, ya kukuburudisha, ya kukuelimisha. Kwa hiyo huenda yeye ametumia zile sehemu tatu za miongoni mwa role of media kwamba educate na entertainment, unajua, na vitu vingine kama hivyo. Sasa labda yeye ametufundisha hapa.
Kwamba katika maisha inabidi tukubaliane na kila hali ambayo unakutana nayo, huenda ikawa ni ya ubaya ama ni ya uzuri. Kubaliana nayo na wala usimchukie yule ambaye amekusababishia kitu fulani au katika mapito fulani. Huu ni ujumbe wa Hamisa. Mimi sielewi kwa nini kaandika hivi. Huenda kuna kitu kimemkwaza kwenye mahusiano ama kwenye biashara zake ama katika marafiki zake. Na hii imekuwa ni ya kawaida sana ya watu siku hizi kuandika vitu kama hivi kwenye mitandao. Sasa hii sasa inakuwa inatuia ngumu sisi kufikiria sasa imekuwaje sasa Hamisa Mobeto, je, na wewe hivyo au ni vipi? Wewe mtazamo wako ni nini kwako kutokana na ujumbe huu wa Hamisa? Basi nakupa huru kudrop comment yako kwa habari nyingine zaidi. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.